Imejipa watoto honest mbaya, lakini naye lazima ukuwe na maziwa. Iko hivi jamaa, Ruto na reza wa Eritrea, of which hapa western countries they consider reza wa Eritrea kama dictator kulingana na vile rada ya Eritrea iko. So iko hivi, Eritrea na Kenya, president wa Kenya na president wa Eritrea wame come up to an agreement that Kenyans can travel to Eritrea visa free and Eritreans can come to Kenya visa free. So mtu wangu, kutaka kwenda Eritrea round hauhitaji visa. Bora wewe ni Mkenya, uko na PP ya Kenya, zui umeenda huko na uko na kakitu kwa kujisustain, wewe tayari. Watoto wao nao wanakuwa wameweza. Watoto wa Kieritrea ni wasupu, ni wasupu mbaya, lakini they rarely marry outside their cultures, even though wako, lakini ni wachache. Lakini ukiwa na maziwa, maziwa ndio kusema. Ganji yao nayo iko juu kuliko ganji yetu. Ganji ya huko iko na value kuliko ganji yetu, kwa hiyo juu krona ya hapa na do ya Eritrea ziko same, yani kidogo ni tight. Hata wale wa Eritrea tuko nao hapa vile wanaliaga ni noma. So iko hivi, niwapeleke down to memory lane. Back then 208 Harambee Stars inacheza pale home na Eritrea. Home ground ni Kasarani Stadium, of which capacity ya Kasarani Stadium ni 60,000. Lakini juu ni Eritrea, stadi kujaa ilikuwa na around 20,000 fans, na Kasarani capacity yake ni 60,000. Kwa hivyo kama imebeba watu ngiri mbao, hiyo ni quarter ya stadium. Kwa hivyo stadi inakaa ni kama iko empty, lakini nafikiria mafans hawakuenda kwa wengi kwa sababu Eritrea ni timu ndogo. Eritrea ni timu East Africa tuitambui hata Afrika yani. Lakini kidogo kidogo walitupiga na surprise juu walitufunga 2-1, na vile Kenya tulikuwa full house. Kina Musa Otieno, kina Tito wote walikuwa hiyo game, akina John Mo walitupiga 2-1, of which ilikatisia Wakenya mbaya. Unajua tu Wakenya vile kuchachisha, kubonga mbaya ni kama ongoje Harambee ifungwe ndio wabonge mbaya. Mtu hata achezaji bola ama ajuagi kitu yote kuhusu bola, lakini utasikia tu wamechangia wakwende, hawajui mpira, hawajui kucheza bwana, wakwende huko hawa Harambee Stars, hakuna kitu wanajua. Kidogo kidogo hiyo attention ikachange. Unajua ili change kwa nini? Ndio maana hii story sijui ama ni poa vile huo dictator ama huo president wa Eritrea amefanya, wameagree na Ruto, sijui ama ni poa ama ni mbaya. So saa hii expect kuona more Eritreans in Kenya. Iko hivi, hiyo time attention ilichange vile hiyo Eritrea ilitufunga, attention ilichange vile after game wa Eritrea wakurudi Eritrea, walihepa wakahepa Kenya. So pale tukiona news tunasikia Eritreans did not go back to their country. Tuko zile za what the fuck, kwani Kenya tuko fiti aje hawa watu wamekuja wakaona wakwamie huku? Kwani Kenya imekuwa mayolo? Kidogo kidogo pale base unasikia watu wanadai, ah, hii Kenya my friends, ile watu wakiwa jaba hii Kenya wa Eritrea walikuja wakaona tao yetu. Ah, wakaona wamefika majuu, hakuna kurudi wanarudi. My friend, wacha nikupeleke na rada vile hesabu ya watu wanakuwa wamepiga. Kenya ilikuwa ni stepping stone. Mpaka saa hii ukisikia Mweritria ama Msonji ama Msudani amekuja Kenya, yeye ako na hesabu yake ya kuja Mayolo. Hivi ndio walifanya, walikuja wakacheza game wakatufunga na wakacheza long kila mtu. Kucheza hiyo long walienda wakajiwasha. Kwa TikTok watu wanauliza kujiwasha ni nini? Kujiwasha ni kuseek asylum. So waliseek asylum Kenya, of which they were granted asylum kwa sababu inajulikana hata hizi unajua hizi western countries ndo zinasema wanajua huo reza wao ni dictator.
Na ukiangalia reason wanapeana ati hey, we are forced to be soldiers and you are not paid something, sijui nini nini, hiyo ni inakuwa ground yao, of which ni ngumu kupata Mueritreana karatasi, ni ngumu sana, labda kuna fingers mahali na atakuja tu apate karatasi through asylum, juu yeye nao form yao wanakuwa wameitengeneza. So ikakuwa wamejitoa wamejiwasha pale Kenya, wakijiwasha ka ukijua wako under asylum na watu wanawashughulikia ni UN, na wakiwashughulikia UN wanawapatia aliens identity card. Ukipewa hiyo aliens identity card uko free kutembea mtaani, wameingia pale tao au tesa kutesa. Ushaiona Mueritrea, Msouthern Sudan, Mkongole anakula tabu Kenya? Achana wanaijo hao wamekuja kuhustle. Hawakulagi tabu kwa sababu ya nini? Hao wameseek asylum na kila mwezi ako na payslip. Ati wa Southern Sudan, mfala mmoja alikuwa akijaribu kuexplain ati anapandisia watu, ati watu wanashinda kukula wanatoa ganji kwa sababu hao watu wanapiga vitu za duka mbaya. Hakuna siku utapata na Msudan ako pale wadhi ati anachagua jinsi ya mia mia. Hiyo ni yako, hiyo ni yenyu wa Kenya. Niambie zile store hao watu walikuwa wakikaa koma, hiyo time ndio ilikuwa the best estate Eastlands, ilikuwa imejaa Wasonje, wa Eritrea na wa Southern Sudan. Niambie kama kuna Southern Sudan anaishi Urushi. Ulisikia wapi? Wanakaga hizo kwa maestates za kipanko Eritrea hawa Wasonje. Na Msonje anakaa Urushi, huo ni Msonje Mkenya. So by the way, story nilikuja kurealize after nimekuja hapa Sweden, nilikuja Sweden, Northern Sweden after kujiwasha, nikapelekwa huko Northern Sweden, nikapatana na msonyi mmoja ambaye alikuwa akiishi Kenya. By the way, he was the first person kumeet huko hivyo Northern Sweden anaongea Kiswahili. Ndio akanipeleka na rada. Yeye aliingia Kakuma akiwa mdogo, akajiwasha Kakuma, akakaa mvua mbili, akapewa kindepa yake, akaingia pale Eastleigh, akachukua kalina yake, ako pale veve yake, ako mairungi yake pale kwa taxi, na mshahara bado inaingia ya UN. Kidogo kidogo after miaka 7 akakuja majuu. Sahii anakuwaga huko Skellefteå, Sweden. So hawa Weritrea vile walijiwasha hivyo wako na kazi ya Kenya. Kenya ilikuwa ni stepping stone. Hao watu saa hii pali wako technically maybe wanapeleka kwa US, Canada, Austria, kila mtu yani. So hawa Southern Sudan ukiona vile wanatesa kutesa, my friend, my friend, huwezi jaribu kujicompare naye. Huyu ni mtu ako na mshahara yake, ana pay slip ya ganji yake, na kama mtu ako na family, kuna do ya watoi, kuna do yake nini, yani wako fiti, wako well taken care of. Alafu Samia unasikia Southern Sudan best yako wameenda majuu na familia yake. Mwiritia mlikuwa mkijua ameenda Mayolo, Mkongole ameenda Mayolo, lakini sasa hivi Kakuma ilifungwa, sasa hivi wako sana UG. Angalia kwa social media vile wanatesaga hawa Southern Sudan, wako na maziwa na si ati huwa alikuwa akiexplain ati alikuwa akisema ati most of us have rich families in abroad that they send money to us. Hakuna kitu kama hiyo. Hata kama ako na mtu wao ashaenda, akimtumia hiyo ni kakitu tu kakuongezea. Ati Wakenya wanafikiriaga hey, wa Southern Sudan they are being taken care of by their government. Wewe unafikiria nchi yao ni dosi kuliko nchi yetu? Kwani wana pesa ngapi? Kwani population ya Southern Sudan iko aje? Ni big aje? Kuna wa Southern Sudan huko Sudan wanakula tabu, my friend. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa hesabu yao. Hesabu yao ingia hapa after miaka kadhaa na ujue ukiingia pale kapo, ukiingia Kenya uendi kuteseka kwa sababu una maganji unapewa. After miaka kadhaa wewe ndio huyo umeondokea, umeenda majuu. Usistuke hata ule mchezaji wa Australia ni alikuwa Kakuma ameishi mtaani. So jamaa, for this and more kindly subscribe to my YouTube channel. Tapina hapo, naitwa Itutu Kigi Fala fulani.